Kwenye ile dead ball aliyoipiga kwa pale alipopiga maungio ya mwamba wa juu na mwamba wa chini ni vigumu kwa golikipa yoyote kudaka. Kwa hiyo ungemlaumu bure Manula, golikipa yote angeweza kufungwa kwa kiwango chochote duniani. Lakini pia behind, kama mchezo mmoja wa nyuma, kama kumbukumbu yangu iko vizuri, ametoka kufunga dead ball pia hii. Anaonyesha ni jinsi gani, yes, anaonyesha ni jinsi gani alivyo specialize kwenye maeneo kama yale.
Simba wameweza kupata matokeo ya mabao matatu dhidi ya bao moja la Singida, mabao ya Saido Ntibazonkiza, Baleke pamoja na Sakho yameweza kuwapa Simba alama tatu. Niko na mwalimu kwa maana ya mchambuzi, ameutazama mchezo kwa dakika 90, nadhani anaweza kutupa tathmini yake kwa namna ambavyo mchezo ulikuwepo. Mwalimu, mchezo uliuonaje?
Ya, mchezo umekuwa mzuri wa kiushindani, lakini quality wise ya Simba Sports imeenda kuamua mchezo mapema tu. Tabaka lilianza kuonekana kwamba Simba wako vizuri zaidi kuliko Singida Big Stars.
Labda mwalimu, ukiangalia maingizo mapya, tumemwona Jean Baleke leo ameanza na ameweza kufunga bao, lakini kwa jicho lako umemwona Ismail Sawadogo kwenye mchezo uliopita, lakini pia leo amepewa nafasi ya dakika kama 20 za mwisho. Comment yako kwa Jean Baleke lakini pia kwa Sawadogo ipoje?
Yes, kwa Jean, wao wanatamka Jean Baleke, ni mmoja wa washambuliaji wazuri sana. Hahitaji iwe na opening chance aweze kufunga. Goli la kwanza alilofunga ambalo linatokana na dead ball aliyoipiga Chama ni goli ambalo anafunga mafundi kutokana na engo aliyokuwepo, tunaweza tukasema difficult angle na application ya mguu wa kushoto. Ukiangalia kwamba amepiga kwenye near post ni uwezo wa hali ya juu sana, lakini unaangalia kasi ya mpira, the way ambavyo aliweza kuconnect mpira ambao ulikuwa ni wa adhabu, unaweza kuona ni mshambuliaji ambaye anaweza kufanya improvisation. Ukiwa na mshambuliaji ambaye anafunga through improvisation, ni mtu ambaye unaweza ukatakiwa kumwogopa au kumheshimu kiuchezaji. Goli lake la pili limekuwa zuri kwa tafsiri ya kwamba kichwa cha kuparaza kwa sababu aliangalia upande ambao faulo inapigwa na akaenda akachip, na unapomfunga golikipa mzuri kama Benedict Yaule kwa staili ile inaonyesha na wewe ni jinsi gani ulivyo na maarifa. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwa Baleke ni mtu ambaye anaweza kuja kuwa mshambuliaji mzuri na anaweza kuwafaa sana Simba Sports. Tukimrejea Sawadogo kwa muda alioingia leo, bado alimbadilishia majukumu, alikuja kama kiungo mchezeshaji wa juu, central midfielder, tofauti na mechi nyingine ambao alianza kule Dodoma alicheza kama kiungo wa chini. Leo Mzamiru baada ya kutolewa Kanuti, Mzamiru alirejea rasmi pale chini na kumfanya huyu aje kama kiungo mchezeshaji. Sasa kuna tabia tofauti za watu wa idara ya kiungo, na mimi mwenyewe nimecheza katika ngazi ya ligi kuu kwenye idara ya kiungo, nafahamu nilikuwa nikipangwa kama central midfielder au namba 8 wa timu wajibu wangu nini, na nikipangwa kama namba 6 wajibu wangu ni nini, nikipangwa kama winga ambao siku hizi winga kulia na kushoto anaingia kwenye department ya midfielder au ya viungo, bado wajibu wako unakuwa tofauti. Kwa hiyo alivyokuja juu sijamuona sana kwenye ubora kwa sababu ya muda aliocheza na majukumu aliyokuwa anapewa, na pia alikuta timu ya Singida imeshakubali matokeo, kwa hiyo amefanya touch moja moja sana. Kikawaida central midfielder anakuwa na majukumu ya kuichezesha timu, kucontrol tempo, kubalance offensive na defensive. Maana yake hata mchezaji ambaye anashindwa kupeleka mpira kwingineko ampasie midfielder ili aweze kuamua yeye anaupeleka wapi. Kwa hiyo vitu hivi kwa muda aliocheza nimekosa kuviona, kwa hiyo siwezi kumtathmini kwamba amecheza vibaya, lakini kubadilishiwa majukumu kutoka kwenye kiungo chini kwenda kwenye kiungo juu ambayo ina tabia tofauti ya kiuchezaji imemfanya asionekane kama ambavyo alipaswa kuonekana.
Mwalimu, bao ambao wamefungwa Singida, kwako makosa ya golikipa au credit kwa aliyefunga bao?
Kwenye bao
la Singida ambao Bruno Gomez alifunga free kick ya moja kwa moja?
Wow, Bruno Gomez mimi nimekuwa nikimwelezea very positive toka anakuja. Niliangalia kitu kwenye jicho la scout nikagundua wamesajili mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana. Nimemwona anafunga magoli ya vichwa, nimemwona anafunga magoli kwa kutumia mguu wa kushoto, nimemwona anafunga magoli kwa kutumia mguu wa kulia. Amefunga penalty kadha. Amefunga hivi stational balls, anatosha kusema ni complete package ya kiuchezaji. Sasa kwa kuwa ni complete package utamlaumu tu Manula. Goli lake limekuwa zuri la kiufundi. Kama unamwangalia kuna faulo ilitokea upande mwingine akaenda akapiga akapoteza ile nafasi. It seems pale alishapanga akilini mwake kwamba kama nitapata nafasi nyingine nitaboresha pigo langu.
Mimi kwangu huwa namchukulia sana, namuona kama ni Ricardo Leite Kaka. Kwa wale waliomuona Ricardo Leite Kaka, jezi namba 22 ya AC Milan, sio yule aliyocheza Real Madrid. Real Madrid alikwenda hakuperform, lakini yule ambaye anawapeleka Champions League finali AC Milan mara mbili alikuwa mchezaji mkubwa sana. Ndio ukimwangalia wanashabiana kwenye vitu vingi except yule Ricardo Leite Kaka ana spidi zaidi kwenye uchezaji wake, dribbling yake, running with the ball yake iko juu kuliko Gomez. Gomez anacheza taratibu, lakini ana maarifa makubwa ya mchezo. Kwa hiyo
Mwalimu, kwa namna ambavyo Singida wamecheza, wapi unaona wameteleza mpaka wameweza kuruhusu mabao matatu dhidi ya Simba?
Yes, cha kwanza ni squad selection. To be honest, kwa kasi ya Simba, Baleke ni mtu mwenye umri wa miaka 21 according to profile, anakwenda kucheza na Sergio Wawa. Wawa saizi hawezi kukupa ile intensity ya game, akaenda na spidi. Yule mwenzake Balno Kano ni bonge la beki, lakini kama hana msaidizi hapa itakuwa ni changamoto. Kibabage kwa nafasi yake ilikuwa vizuri, japo alikutana na mchezaji mwenye maarifa na spidi kubwa, unamzungumza Sakho kwenye upande huu, lakini pia ukimwangalia Jian ambaye alicheza kule kulia bado alikuwa hayupo kwenye kiwango bora sana. Nyuma yake najiuliza, labda yule bwana mdogo alitoka Young Africans Godfrey Boxer, nafasi yake ikoje kwenye timu hii? Naweza kusema ilikuwa ni mapungufu kwenye squad selection, lakini pia kwenye idara ya midfield waliamini kwenye ile combination ya Kagoma pamoja na bwana mdogo Nason ambao wametoka nao Geita, lakini pia walivyomuinject mtu kama Azizi Andabwile hawakumatch kwenye wale watatu wa kwanza. Simba akawa anacheza 3-5-2 ana watu watano, numerical superiority inapatikana na watu watano kwenye idara midfield, na hawa wanacheza 4-3-3. Ina maana hawa watatu walimezwa na watano. Kwa hiyo domination kubwa ya Simba ilikuja kwenye idara ya midfield.
Mwalimu, kati ya mabao ambayo yamefungwa, moja ya bao zuri kabisa tumeliona bao la Sakho. Wewe kwa utaalamu wako kama mwalimu, lile bao unalizungumzia?
Yes, kwanza ni bao zuri ambayo anapaswa kupongezwa sana. Na wenyewe wanasema Waswahili, usimuudhi mchinja mbwa wazimu utakurudia. Ukimuudhi mchinja mbwa wazimu utakurudia. Nimemuona kama bwana mdogo Sakho amerudia goli lake aliyofunga iliyompa tuzo ya mchezaji la goli bora wakati fulani kwenye tuzo ya CAF, kwa sababu mpigaji alikuwa yule yule Shomari Kapombe, the same situation na goli lilikuwa ni lile lile. Nimpongeze, unajua acrobatic au bicycle kick kwenye kuiapply inataka sana timing. Ule mpira unapokuja upige calculation zako uende nao na kitu unachokitaka, wakati huo umeangalia udhaifu wa goalkeeper. Kwa kuwa amerudia mara ya pili, ninamuona kama ni fundi wa mambo haya, anastahili pongezi sana. Acrobatic sio magoli mepesi kuweza kuyafunga kwa sababu yana connect. Kwa sisi ambao tumeona wachezaji wa zamani wakubwa wa Afrika kama Rashid Yakin, tumeona kina Tony Yeboah, ndo magoli yao haya. Nimpongeze sana. Naweza nikasema ni magoli ya ukanda wa magharibi kwa sababu hata hawa nao watolea mfano wanatoka mataifa ya magharibi. Yakin alikuwa ni Nigeria, Tony Yeboah alikuwa ni Mghana, alafu ukimwangalia yeye pia kwa taifa analotoka Senegal, unaona kwamba huenda kuna kitu kwenye mataifa yao, lakini nimpongeze, ni goli zuri sana.
Okay, asante sana mwalimu. Nimetoka kufanya mahojiano na mwalimu Rukinja Tigana, mchezaji wa zamani wa ligi kuu ambaye kwa sasa ni mchambuzi kwenye kituo cha ETV pamoja na EFM. Mimi ni mwanao mwanenu sana Alidi Chukuchuku. Leo nilikuwa host, nimeacha uchambuzi, nimekuwa host.